Na mtazamaji, baada ya makala hayo kuhusu Ifahamu China, sasa tuelekee moja kwa moja katika uwanja wa Jomo Kenyatta, tuungane na mwanahabari mwenza Joseph Wahungu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa kuhusiana na shughuli za usafiri ambazo zimeathirika kuanzia hapo jana usiku, huku wasafiri wakikosa wengine kusafiri kutokana na msongamano mkubwa na pia ni kutokana na mgomo ambao umefanywa na baadhi ya wafanyikazi pale. Na hivyo basi, Wahungu, ikiwa unanipata, usukani ni wako, hebu tujuze hali ilivyo katika uwanja wa JKIA.
Naam, habari za mchana kwako Nancy Okware na bila shaka watazamaji wa KBC Channel 1 popote mlipo. Tuko mbashara katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Tumekuwa hapa kwa takriban saa 4 sasa na tumekuwa tukijaribu kutathmini hali ilivyo katika uwanja huu takribani saa 12 baada ya wafanyakazi wale wa kampuni ama wafanyakazi wale wa viwanja vya ndege ambao wanafanya kazi katika uwanja huu kwanza mgomo wao, na hatua hiyo ilifuatia takribani mwezi kama mmoja wa ilani ambao walikuwa wametoa mara kama mbili, wakisema kwamba watagoma wakiwa wanapinga maelewano yoyote ama mkataba wowote ambao uliopo katikati ya Kenya na kampuni ya Adani ya kuweza kukodisha uwanja huu wa ndege wa Jomo Kenyatta na viwanja vingine kwa kampuni hiyo ya India ya Adani. Ilikuwa ni mkataba ambao kwamba kama ungeweza kutimia basi ungeweza kuchukua takriban miaka 30 ijayo. Tunajua pia kwamba swala hili lilikuwa limeweza kuwasilishwa kotini pale, lakini wafanyakazi wakasema kwamba makataa ya ilani ya mgomo ambao walikuwa wametoa yalikuwa yamekamilika jana usiku, na basi walianza mgomo wao takribani saa 4 jana usiku. Sasa tumekuwa hapa kama nilivyokujuza takribani saa 4, na kama mwana mpiga picha wangu anaweza kukuonesha, hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Hili ni eneo la wasafiri ambao wanaelekea nje ya nchi, na tulipowasili hapa takribani kama saa 3 saa 4, eneo hili lilikuwa lina mlolongo mrefu tu wa wasafiri ambao ulikuwa unaelekea kwa kama mita 100 kutoka hapa, lakini sasa unavyoona hali inaonekana kwamba sasa imerejea kwa utulivu. Wanaowasili hapa wanaweza kupata usaidizi kutoka kwa wale maafisa wa usalama ambao wako hapa na waelekezaji ambao wanaweza kuwasaidia kuweza kuingia katika eneo hili hapo ndani ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuendelea na safari zao. Kwa hivyo tunazidi kuangazia hali ilivyo hapa, na bila shaka tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu kuhusiana na hali halisi ya mambo. Nikujuze pia mwenzangu Nancy Okware kwamba tumeweza kuongea na wasafiri ambao wengi wao wameelezea kutamaushwa tu na hali ilivyo hapa, wakasema kwamba safari zao wengine walikuwa wanatarajia kutoka nje ya nchi asubuhi mwendo saa 2 saa 12, lakini wameeleza kwamba safari zao sasa zitaendelea mpaka zitaweza kuahirishwa mpaka kama saa 10 jioni. Kwa hiyo ni hali tu ambayo kwamba tunazidi kuifuatilia na tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu hali halisi ya mambo kama ambavyo tunaweza kuendelea kupata taarifa hizo, Nancy Okware. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege Jomo Kenyatta. Nikujuze pia kwamba shirika la ndege la Kenya Airways limetoa pamoja na halmashauri ya viwanja vya ndege KAA vimeweza kutoa taarifa kuhusiana na hali hii na vikasema kwamba vinafuatilia hali hii, vimekiri kwamba kuna mgomo hapa na kutakuwa na safari za ndege ambazo zitacheleweshwa tu, lakini makundi hayo mawili yametoa wito kwa wasafiri kuwa na subira, yakitoa hakikisho kwamba hali hii inaangaziwa na itaweza kutatuliwa. Kwa hiyo Nancy Okware, tunarudi kwako na bila shaka tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu hali ilivyo katika taarifa zetu za hapo baadaye.